Jumuiya ya Afrika Mashariki imeshindwa kama zilivyoshindwa jumuiya nyingine. Nimetaja jumuiya ya SADC.
Bila shaka sauti hii ilikuvutia katika mada ngumu za kisiasa na mijadala mipana ya siasa za ulimwengu. Leo tunasimama kwa heshima, mioyo ikiwa imeelemewa na huzuni juu ya mpendwa wetu Mohamed Abdulrahman, aliyekuwa naibu wa idhaa ya Kiswahili DW hadi pale alipostaafu mwaka 2019. Aliaga dunia usiku wa kuamkia leo.
Katika kipindi cha maoni wiki hii, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumamosi mchana na kurudiwa Jumapili katika matangazo yetu ya jioni, tutaiangalia Kongo na mustakabali wake.
Mohamed hakuwa tu mwandishi mahiri, bali alikuwa pia rafiki wa kweli, kiongozi mkimya na sauti ya matumaini kwa maelfu ya waliomsikiliza na kumtazama kila siku. Haya ni sehemu ya maneno ya mkuu wa idhaa ya Kiswahili DW.
Ni huzuni kubwa kwa familia nzima ya idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle, lakini kwa Deutsche Welle kwa ujumla, na tunatoa pole za dhati kwa familia yake pamoja na kwa wapenzi wake wote.
Huu ni wakati wa mchanganyiko kwangu mimi binafsi. Nikisema mchanganyiko, nina maana kwamba ni mchanganyiko wa furaha na wakati huo huo wa majonzi.
Mohamed Abdulrahman alijiunga na DW kama mwanafunzi wa vitendo mwaka 1980. Akapanda daraja hadi kuwa mtangazaji kamili. Akashika wadhifa wa uhariri na hatimaye naibu mkuu wa idhaa. Safari iliyoweka alama ya uandishi, umahiri na wito aliokuwa nao maishani. Kwake uandishi ulikuwa si sauti tu nyuma ya kipaza sauti cha redio, bali maarifa ya mwakisiko wa kilimwengu. Ndiyo maana aliumiliki uandishi na uchambuzi wa masuala ya siasa, michezo na kijamii, kama vile alivyomiliki hati kwenye maandiko yake, huku sauti yake ya ukosoaji ikiwa kisu kikali hasa kwenye serikali za Kiafrika zilizoongozwa kwa mkono wa chuma.
Nimejifunza mengi pia kitaaluma na pia katika maisha.
Sitakaa nimsahau. Alikuwa mwalimu mzuri, alinikosoa, akanitazama hivi, akaniambia no, huwezi kufanya hivi, fanya hivi. Na ndicho kitu ambacho kimenitengeneza hii leo niko hivi nilivyo. Sitamsahau Mohamed, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Maarifa mengi ambayo unaweza kuyaona kutoka kwa baadhi yetu yametokana na Mohamed Abdulrahman, namna alivyotushape, wanasema Waingereza, katika kuifata misingi katika kazi hii ya uandishi wa habari imetokana na yeye. Na kifo chake ni pengo kubwa kwa idhaa ya Kiswahili ya DW na kwangu binafsi pia kama mtu ambaye nilikuwa na mawasiliano na Mohamed. Kwa hiyo nimesikitika kwa kusema kweli. Tamkumbuka Mohamed na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tunaomboleza, lakini pia tunasherehekea maisha yake. Tunamkumbuka kwa kazi zake, kwa utu wake na kwa urithi wake ambao utaendelea kuishi katika kazi zetu, katika kumbukumbu zetu na katika mioyo yetu.
Kwa kweli mimi msiba wa ndugu yetu Mohamed Abdulrahman nimeupokea kwa masikitiko, nimeupokea kwa mshtuko. Hakika nimeumizwa sana na msiba huu. Alikuwa mtu rafiki kwangu mimi, naweza kusema kaka. Naweza pia kumkumbuka na kumrudishia sifa yake, kwa sababu kama sio yeye, mimi binafsi labda nisingekuwa hapa.
Kwa kweli nimeshtushwa sana na taarifa za kifo cha Mohamed Abdulrahman. Namwombea Mwenyezi Mungu aweze kuipokea roho yake mahali pema peponi, amina.
Alijulikana kwa tabasamu lake la kudumu, ucheshi wake wa hali ya juu na moyo wake wa kusaidia wengine, iwe kazini ama nje ya kazi. Mohamed aliishi maisha yenye tija na akaacha alama isiyofutika. Kwa familia, marafiki na wote walioguswa na maisha yake, tunawapa pole. Tuko nanyi na kama DW tutamuenzi Mohamed kila siku kwa kuendelea kusimama kwa misingi ya kitaaluma.
Nina uhakika kwamba mtu yeyote ambaye amekuwa akisikiliza idhaa za kimataifa zinazotangaza kwa Kiswahili anajua jina la Mohamed Abdulrahman, umahiri wake katika kuchambua siasa na matukio ya kidunia. Kwa hiyo pengo lake, pamoja na kwamba nina uhakika katika tasnia kuna watu wengine ambao wana ujuzi, Lakini hakuna Mohamed Abdulrahman mwingine ambaye atajitokeza.
Pumzika kwa amani Mohamed, ulipendwa na utaendelea kupendwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.